Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa na Mwalimu Jeff Massawe tukifanya kipindi kingine kuhusiana na imani zetu, hasa imani mbili hizi za Wakristo na Waislamu. Na leo tutakuwa tunajadili kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Wote tunasema tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa leo nitamani nijue kitu kimoja. Je, Mungu anayeabudiwa na Wakristo na Mungu anayeabudiwa na Waislamu ni Mungu huyo huyo mmoja? Yule Mwenyezi Mungu aliyeandikwa kwenye Qurani na Mwenyezi Mungu aliyeandikwa kwenye Biblia ni yule yule Mungu mmoja au tofauti huwa inakuwa wapi? Tofauti ni majina tu kwamba hawa wanamuita Ara, hawa wanamuita Yawe au Jehova, au kuna tofauti yoyote hapo kuhusiana na hilo, au wapo sawa? Mwalimu, karibu sana, kwa sababu sisi tunasemaga kwamba sisi watu wa mtaani tu, sio kiimani, huwa tunasema kwamba wewe imani yoyote ili mradi tu hukosei, basi ukimwabudu Mwenyezi Mungu utaenda peponi, kwamba uwe Muislamu uwe Mkristo wote tutakutana sehemu moja. Lakini sasa natamani nijue hili, je, ni kweli tunamwabudu Mungu mmoja? Kwa hiyo karibu sana mwalimu, tuweze kupata ufafanuzi.
Asante bwana mtangazaji Simulizi. Kwanza shalom shalom wasikilizaji wetu.
Yes.
Mada kwamba Mungu mmoja ni yupi, si ndio?
Sawa sawa.
Ama
Mungu wa Qurani na Mungu wa Biblia ni Mungu yule yule mmoja?
naomba. Okay, asante.
Na kama ni mmoja basi tunajua ni hivyo. Kama ni tofauti, yupi Mungu wa kweli utatuongezea mbele. Lakini kwa sasa nataka kwanza tujue, je, ni Mungu mmoja?
Okay. Jibu la haraka haraka tu bila kupepesa macho.
Ndio.
Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'an ni Mungu wawili tofauti.
Ndio. Ndio.
Ingawa kibinadamu kuna Mungu huyu mmoja aliyetuumba sisi sote.
Mmoja Okay.
Sasa ni yupi? Ni wa Biblia ama ni wa Qur'an?
Okay. Wa Wakristo au Waislamu?
Sawa? Yes, Wakristo, mimi sitaki tuseme Wakristo na Waislamu.
Okay.
Maana pia kuna mgogoro pia na Wakristo kuhusu Mungu.
Sawa sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapa eh? Mimi naongelea Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'an.
Tupo pamoja. Sawa sawa.
Je, ni Mungu yule yule mmoja?
Sawa sawa. Okay.
Jibu langu la kabisa la kuanza hii mada, si Mungu mmoja.
Ndio.
Ni waungu wawili tofauti.
Okay. Sawa sawa. Hiyo sasa ndio inazalisha swali. Tofauti yao ipo wapi? Kwa sababu mafundisho yao tunaona si tofauti sana, ni kwamba tu Waislamu huwa wanadai kwamba Wakristo hawafuati Biblia yao. Ila kama wangeifuata Biblia yao wala hata mgogoro usingekuwepo. Kwa hiyo kwa sababu wewe unasema kwamba ni Mungu tofauti, wa Qur'ani na wa Biblia ni tofauti, swali linaloibuka hapo, kuna tofauti gani?
Okay, asante. Nitaiweka tofauti, ila naomba sasa tuweke kwanza msingi mmoja kwamba sisi kama wana wa Adam, akiwemo Mkristo, Muislamu, Myahudi na asiyekuwa na dini, tumeumbwa na Mungu.
Sawa. Sawa, karibu. Ndio. Mpagani. Sawa sawa.
Ila ni Mungu yupi sasa leo tutajua.
Okay.
Hebu nisomee kwanza ile inaitwa kitabu kimoja kinaitwa Malaki 2 mstari wa 10.
Malaki
Umepotea?
mstari wa 10 anasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu?
Asante. Kuna maana Mungu, je, Mungu aliyetuumba si mmoja tu? Naomba tushike hiyo, si ndio mpaka hapo?
Okay.
Kwa hiyo Mungu aliyetuumba ni mmoja tu.
Sawa sawa tu.
Sasa ni yupi?
Okay.
Waislamu wanasema ni Allah.
Allah ndiyo muumbaji wa viumbe vyote.
Wakristo wanasema ni Yehova ama Yawe.
Ndiyo. Yawe.
Tuko pamoja eh?
Ndiyo.
Sasa pointi inayokuja sasa hapa kuna kizungumkuti.
Ndiyo.
Kwanza lazima tuangalie katika Biblia, utaona kuna ugomvi kati ya Mungu na miungu.
Sawa sawa.
Sasa aidha Allah atakuwa miongoni mwa miungu ama Yehova atakuwa miongoni nini mwa miungu.
Okay. Mwa miungu.
Kwa hiyo tutaangalia sifa zao na mashindano yao.
Sawa sawa. Okay.
Hata juzi nitoa challenge kama kuna Waislamu ambao wanaamini Allah ndiye Mungu wa kweli.
Ndiyo.
Sasa tunaamini Yehova ndiye Mungu wa nini? Wa kweli.
Wa kweli.
Tulishafanya midahalo mingi sana ya kihoja maandiko.
Ndiyo.
Tukutane tufanye mdahalo kama wa Elia Mtishbi, ule wa Wafalme wa Kwanza 18:19, kwamba tuweke ishara yule Mungu ambaye atajidhihirisha kwa nini?
Okay.
Kwa chochote ambacho tumekubaliana.
Ndiyo.
Ndawe Mungu wa nini? Wa kweli.
Wa kweli.
Hiyo challenge sija kujibiwa mpaka leo, sijui kwa nini Simulizi.
Okay.
Na mimi naitangaza hiyo challenge. Ifike mahali tukae kama Wakristo na Waislamu, tuweke ishara yule Mungu ambaye ni wa kweli, tuweke ishara ajidhihirishe kwa hiyo ishara. Ila sasa kwa leo naweka hiyo tofauti.
Okay. Sawa.
Sasa nipe Yeremia 10 mstari wa 11. Sawa? Tubainishe kwamba hii vita kati ya miungu na Mungu ni vita vikubwa sana. Vita vikubwa sana.
Okay.
Soma.
Yeremia 10 mstari wa 11.
Inasemaje?
Sawa, mstari wa 11 anasema mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu.
Ndio. Si 25, ni 27:5.
27:5. Sawa, Yeremia 27:5 anasema mimi nimeiumba dunia hii. Umenisikia?
Ndio nakusikia.
Sawa. Wanadamu na wanyama walio katika nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyooshwa, nami nawapa watu kama inipendezavyo.
Ndio. Ndio. Asante. Sema mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na walio juu ya uso wa nchi kwa uweza wangu mkuu.
Ndio.
Katika Yeremia 10:11 tumeona vita kati ya miungu na Mungu.
Ndio.
Mungu anaihukumu ile miungu ambayo iliumba mbingu na nini? Na nchi.
Na nchi.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Ila nimetoa challenge kwamba katika Qur'ani hakuna aya yoyote ambayo Allah anasema kwamba mimi nimeumba nini? Dunia.
Sawa sawa.
Anasema yeye. Sababu Qur'an ni maneno ya Allah.
Ndio.
Hebu nisomee Qur'ani 65:15. Sababu Qur'ani ni maneno ya Allah. Kwa hiyo chochote ambacho kimeandikwa kwenye Qur'ani ni Allah kasema.
Okay. Okay.
Sawa mpaka hapo eh?
Ndio.
Sababu nisomee Qur'ani hiyo. No, ni 67:15, sorry.
Qurani 67:15. Sawa, 15 anasema hivi: yeye ndiye aliyeidhalilisha ardhi kwa faida yenu. Basi tembeeni katika pande zake na kuleni katika riziki yake, na kwake yeye ndiye kufufuliwa.
Kwa hiyo kwa maana yeye ndio ametandika nini ardhi.
Ndiyo.
Kuna maana anayesema ni nani?
Allah.
Allah.
Ndiyo.
Tuko pamoja hapo?
Ndiyo.
Sasa kuna mmoja aliyetandaza nini? Ardhi.
Ndiyo.
Yeye anasema mimi nimeziumba mbingu na nini? Na nchi. Lakini Allah anasema yeye.
Okay. Yeye.
Sasa hiyo ni tofauti. Kama ni maneno ya Allah, labda tuseme msemaji ni mwingine. Ila kama ni maneno ya Allah, basi Allah anampointi Mungu mwingine.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa nataka niweke hoja moja kwanza hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndani ya Qur'ani inasema Mungu ni huyu.
Mmoja.
Ndani ya Biblia inasema Mungu ni huyu.
Mmoja.
Hebu tusome maandiko haya kwanza.
Sawa.
Ile Biblia Waefeso 4 mstari wa 6. Sasa ili sasa tuanze kuwapima, je, hawa Mungu mmoja ni wako sawa kweli au ni maneno tu?
Waefeso 4 mstari wa 6.
Anasemaje?
Sawa, hata hiyo Waefeso 4 mstari wa 6 anasema Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Mungu mmoja, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote na katika yote.
Wa yote.
Sawa mpaka hapo eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo Biblia inasema Mungu ni huyu mmoja aliye Baba wa wote.
Mmoja. Ndiyo.
Sasa Qur'ani 2:163 naye inasemaje kuhusu huyu Mungu?
Qurani 2:163 inasema hivi. Anasema na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Tu. Hapana Mungu ila yeye, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Maana tuseme kama Muhammad kasema itakuwa ni vizuri zaidi. Ila kama Allah kasema kwamba anasema na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Okay. Tu.
Sasa tukubaliane hivyo kwamba Mungu wa Qur'ani ni Mungu mmoja tu na Mungu wa Biblia ni Mungu mmoja tu.
Mmoja. Ndio. Tu.
Tunakubaliana mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa katika pointi hiyo sasa tunataka tuangalie bayana.
Ndio.
Kwa haiwezekani Qur'ani inakuwa na Mungu mmoja na Biblia inakuwa ni Mungu mmoja, si ndio eh?
Ndio. Mmoja. Ndio.
Alafu wakapishana.
Sawa sawa.
Kama watakuwa wamepatana basi tutakubaliana sasa Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia ni Mungu huyu mmoja.
Mmoja.
Lakini Waislamu wengi waga wanaamini kwamba Mungu ni huyu, Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'ani ni Mungu mmoja.
Mmoja. Ndio. Sawa sawa.
Lakini nimechokiamini mimi binafsi baada ya kusoma Qur'ani na Biblia, nimebainisha kwamba Mungu wa Biblia na Mungu wa Qur'ani ni Mungu wawili tofauti tofauti.
Ndio. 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 Tofauti.
Kwa mjibu wa Qur'ani 20 mstari wa 14, sawa eh?
Ndio.
Ukisoma kwenye English anasema mimi ndimi Allah.
Okay.
Mimi ni nani?
Ala.
Allah. Na Mungu wa Kiislamu anamuita Allah. Ila ukisoma Yeremia, no, kitabu kile cha Kutoka sura ya 6 na ule mstari wa 6.
Ndio.
Hebu nisomee ile andiko kwanza. Kutoka 6 mstari wa 6. Unaweza kuwa mtumishi unamsaidia kufunua hapa.
Sawa sawa.
Wakati huu anafunua huku unampa, tukie muda.
Kutoka 6.
Mstari wa 6.
Sawa, mstari wa 6 anasema hivi: basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
Tulia. Kwenye yule nimesema mimi ni nani?
Ni Yehova.
Ni Yehova. Kwenye Qur'ani 20:17 kwamba mimi ni Allah.
Ni Allah.
Kwanza haya ni majina tofauti. Ingawa jina Allah pia la maana ya Mwenyezi Mungu.
Majina tofauti. Sawa sawa.
Si jina la kibinafsi, lakini Waislamu wanapenda kumuita Allah.
Okay.
Hebu nisomee Zaburi 83:18.
Zaburi 83.
Mstari wa 18.
Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Ndio. Kwa maana wajue wewe Jina lako itwe nani?
Yehova.
Yehova. Kwa maana Mungu wa Biblia anaitwa nani? Yehova.
Yehova.
Ila Mungu wa Qur'ani anaitwa nani? Allah.
Allah.
Ingawa lina maana pia Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sababu neno Allah tokana neno ila. Kwa wanaongeza article ya al, al. Maana kama al kwa Kiarabu, kwa Kiingereza ni z,
Ndio. Okay, the God.
the God. Kwa inakuwa ndo inakuwa Mwenyezi Mungu.
Okay. Mwenyezi Mungu. Okay.
Kwa ina maana ni jina ambalo tu mtu atakajiita.
Tuseme sio jina.
Si jina.
Okay.
Ila Waislamu wenyewe wanaamini nini? Ni jina.
Okay.
Na nishapambana na Waislamu sana katika eneo hilo, unakubali ni jina. Acha mimi nichukue kwamba anaitwa Allah.
Okay.
Ila Mungu wa Biblia anaitwa nani? Yehova. Swali linakuja, kuna Muislamu yeyote atakubali Mungu Allah anaitwa Yehova? Ni ngumu sana, sawa?
Sawa.
Watakubaliana kulingana na hoja ambazo zinaendana.
Sawa sawa.
Sasa point inakuja hivi, huyu Yehova huyu ana mwana.
Okay.
Ana nini?
Ana mwana.
Ana mwana. Lakini Allah ana mwana na hataki kuwa na mwana.
Okay. Sawa sawa.
Kwa mfano kitabu kile cha Mithali 30, fungua 30 mstari wa 4, na wakati huo ni mwingine afungue waraka kwanza wa Yohana 10 na ile 5 mstari wa kwanza.
Mithali 30. Okay. Mithali
Mithali 30 mstari wa 4 nisomee.
mstari wa 4 unasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makozi yake?
Ndio.
Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake?
Naam.
Ni nani aliyefanya imara nja zote za nchi? Jina lake ni nani na ni nani jina la mwanawe kama wajua?
Mbona point hiyo?
Ndio.
Kwa ina maana kuna mmoja ambaye ameumba ambaye tunamwita Yehova, na akiwa na nani?
Ndio.
Na mwana.
Sawa sawa.
Tunakubali mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa wakati huo hebu nifungulie kitabu kile cha kwanza kile cha waraka kwanza wa Yohana 4 mstari wa 9.
Ndio. Sawa sawa. Mstari wa 9 anasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Ndio. Mstari wa 14.
Mstari wa 14 unasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Kwa ina maana Mungu wa Biblia na nani?
Ana mwana.
Ana mwana. Sasa tuende kwenye Qur'ani. Qur'ani 43 mstari wa 81. Qur'ani 43 mstari wa 81.
Okay.
Naona hapo kwenye kufungua Qur'ani hapa, wewe nakusaidia pia na huku kwa haraka haraka.
43:81.
Ndio. Umefika?
Sawa, 81 anasema, sema, ingelikuwa la amani ana mwana, basi ningelikuwa wa kwanza kumwabudu.
Sema. Ndio. Kama Lamani angekuwa nini? Ambaye ni Allah, angekuwa na mwana, Muhammad anasema kwamba angekuwa kwanza kufanyaje?
Ndiyo. Ndiyo.
Kumwabudu.
Kumwabudu.
Kwa maana kwa kifupi Lamani ana nani?
Hana mwana.
Ana mwana.
Ndiyo.
Sasa nipe 6:101 kitabu kile cha Qur'an.
6:101.
Ndio.
Sawa. 6:101 anasema hivi, yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, bila ya ruwaza.
Ndio.
Itakuwaje awe na mwana naye hakuwa na mke?
Kuna maana Allah ana nani?
Hana mwana
Ingawa pia ni dhaifu. Sababu ili apate mwana mpaka awe na nani?
mpaka apate mke kwanza.
Pata mwanamke.
Okay.
Lakini huyu Mungu wa Biblia yeye anazaa hata bila kuwa na mwanamke.
Sawa sawa.
Kwa maana Allah kwa sifa hiyo ni sifa ya pili kwamba Allah ana nini? Ana mwana.
Okay.
Ila Yehova na nani? Ana mwana ambaye amemtuma kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ana mwana. Sawa sawa.
Sasa katika sifa nyingine ya tatu, Allah yeye hazai. Na ili aweze kuzaa mpaka awe na nani?
Na mke.
Na mke ndio azae mtoto.
Okay.
Hebu nipe sasa, Mungu wa Biblia yeye anazaa.
Okay.
Na anazaa kwa neno lake mwenyewe.
Sawa sawa.
Yakobo 1:19, 18.
Yakobo 1:18.
Inasemaje?
Mstari wa 18 unasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Kwa ina maana Yehova anaweza akazaa kwa neno, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini Allah hawezi kuzaa hata kwa neno mpaka awe na mwanamke ndio aweze kuzaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Ina maana yeye mtu akiwa na mwana Allah hataki. Ina maana Wakristo wanaposema Mungu ana mwana, yeye anachukia.
Ndio.
Sasa weka mstari hapo, tutakuja hapo katika Yakobo.
Ndio.
Tuje katika ile Mwanzo, no, kitabu kile cha Qur'ani sura ya 9 mstari wa 30.
Qurani.
Utaona bayana kabisa Allah, Mkristo ama Myahudi akisema Mungu ana mwana inapaswa muangamize.
Sawa sawa. Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Hiyo ndiyo kauli yao kwa vinywa vyao, wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize.
Mwenyezi Mungu afanyaje? Awaangamize.
Awaangamize.
Kwa maana Mungu wa Qur'ani Allah, ukisema Mungu ana mwana unakuwa adui,
Nitakuwa uangamizwe.
unatakiwa uangamizwe. Sababu yeye hawezi kuzaa. Hebu nipe sura Ikhlas.
Okay.
Unaifahamu?
Ndio.
Sura ya 112.
Ndio.
Ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4.
Sema, yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee. Mwenyezi Mungu mkusudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mwana point hiyo eh?
Ndio.
Kwa ina maana huyu Mungu wa Qur'ani yeye hazai.
Ndio.
Ni kweli kwenye neno kuzaliwa nakubaliana naye.
Ndio.
Sawa? Nakubaliana.
Ndio.
Mungu hazaliwi kwa maana ya Mungu mwenyewe mwenye enzi aliyezaliwa ni mwanaye.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Lakini sema kwamba yeye hakuzaa.
Wala hakuzaliwa.
Ina maana yeye hazai.
Sawa sawa.
Ila Biblia inasema hivi.
Ndio.
Kitabu kile cha Zaburi 2:7.
Zaburi 2:7.
Yeye inasema hakuzaa ama hakuzaa, lakini Mungu wetu anazaa. Ila anazaa kwa neno, si kwa mambo ya kibinadamu.
Sawa. Mstari wa 7 anasema, nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ndio. Mimi leo nimefanyaje?
Nimekuzaa.
Nimekuzaa. Kwa maana Mungu anafanyaje?
Anazaa. Sawa sawa.
Sasa kuna na kuna andiko moja ambalo nilikuwa natafuta nimelipata.
Ndio. Ndio.
Kwenye ile andiko ambalo tumesoma kwamba Allah, kwa tumalizie kwanza hapo. Hebu nisome kwanza wa Yohana 4:10, kwanza wa Yohana 5 mstari wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa kwanza.
Kwamba Mungu wetu anazaa. Sasa nataka nishindilie kwamba na maana amemzaa mwanae Bwana wetu Yesu Kristo.
Okay. Kila mtu aaminie ya kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Ndio. Asante. Kuna maana kumbe Mungu wetu anazaa na aliyemzaa ni Yesu Kristo ambaye tunafaa tumpende. Sasa hizo ni sifa tofauti kwamba Allah Mungu wa Qur'ani anajiita ni Mungu mmoja lakini ana nini?
Sawa sawa.
Ana mwana.
Sawa sawa.
Na Yehova wa Biblia anajiita ni Mungu huyu mmoja akiwa na nani?
Mmoja.
Na mwana. Kwa sababu hawa wote hao majina ni tofauti na attribute zao ziko tofauti, ila wote wanadai kwamba hao ni Mungu mmoja.
Sawa sawa. Sawa
Kwa hiyo kwenye jua, rafiki yangu, mimi sija kuona majua mawili katika anga.
sawa sawa.
Lazima kuna moja itakuwa ni jua la kweli, moja ni jua la kubumba ambalo halipo kiuhalisi la Wachina.
La Wachina.
Sasa paka hapo eh?
Ndio.
Hebu nipe kitabu kile cha Ezekieli 5:5-5.
Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu, nimeweka kati ya mataifa na nchi za uzunguka pande zote, nao umeasi hukumu zangu kwa kutenda mabaya kuliko mataifa haya.
Asante. Huu ndio nini?
Yerusalemu.
Yerusalemu ambao ni nimeuweka katikati ya mataifa yote. Hebu nisome Mambo ya Nyakati 2, Nyakati wa pili sura ya 6 mstari wa 6.
Sawa sawa.
Hapa sasa tuangalie sasa Allah huyu ana mji.
Okay.
Sasa we?
Ndio.
Na Yehova nini? Ana mji mtakatifu hapa duniani.
Sawa sawa.
Je, miji yao iko sawa sawa?
Okay. Mambo ya Nyakati wa Pili.
6:6.
Sawa.
Sura ya 6 mstari wa 6.
Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari wa 6 anasema hivi: lakini nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli.
Anasemaje? Ndio. Asante. Kwa Mungu wa Yehova katika Biblia na mji mtakatifu unaitwa nini?
Yerusalemu.
Sasa katika imani ya Kiislamu mji wa Maka ndio mji wa Allah.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa paka hapo eh?
Ndio.
Hebu nisomee Qur'an 3:96.
Qurani 3:96.
Ndio.
Sawa.
Nataka tuangalie tofauti ya Mungu hawa.
Sawa sawa.
Huyu kwa uchagua Yerusalemu, kwanza sifa ya kwanza jina, huyu ni Yehova, huyu ni Allah.
Okay.
Sifa ya pili, huyu ameumba mbingu na nchi. Anajisemea mimi nimeumba mbingu na nchi, anasema yeye anasema yeye nimeumba mbingu na nchi.
Sawa sawa.
Amezitandaza mbingu. Sawa eh? Sema yeye ndio alizozitandaza mbingu. Hebu kwanza ujisome hilo andiko, nivunje hiyo hoja. Anasema yeye ndiye amezitandaza nini? Mbingu. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 45:12, sema mimi nimeiumba dunia, nimemrukuu mwanadamu juu yake, mimi nao mimi mikono yangu mimi imezitandaza mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru.
Yule kule anasema kwamba yeye amezitandika nini? Mbingu. Hiyo ni sifa tumeona ya pili. Sifa ya tatu tumeona kwamba huyu ana mwana na huyu ana nini? Ana mwana. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Sasa sifa ya tatu, miji yao.
Ndio.
Soma andiko.
Qurani 3:96. Hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu wa ibada ni ile iliyoko Baka, iliyobarikiwa na yenye uongofu kwa walimwengu wote.
Asante. Kuna maana huyu Allah yeye anasema nyumba yake ya ibada ambayo ameiweka duniani iko Maka.
Ipo Maka,
Ila sasa huyu Mungu huyu Yehova anasema ameuchagua nini? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Swali kwako mtangazaji, hao watakuwa ni Mungu mmoja?
Hapana, utakuwa na utofauti.
Inawezekana kama huyu anasema ni mimi ni mmoja, mimi ni Mungu wa hawa, ni Mungu wa hawa. Maana Allah pia anajiita ni Mungu wa Wayahudi pia, ni Mungu wa Wakristo, ni Mungu wa Waislamu.
Au labda tuseme aliuchagua mji wa Yerusalemu, lakini nyumba yake ya kwanza kaiweka Baka.
Kivipi sasa? Huku Mungu mwenyewe katika Mungu wa Biblia yeye anasema hakuna mji mwingine ambao aliuchagua zaidi ya Yerusalemu.
Okay.
Hiyo haipo. Unaona eh?
Sawa sawa.
Hakuna mazingira hayo au mazingatio hayo. Sasa la msingi tuje katika sifa ya nne.
Okay. Ndio.
Huyu Mungu wa Qur'ani anaruhusu majini.
Okay.
Anakubaliana na majini kuwa ni viumbe wake ambao wanaweza kumwabudu.
Okay.
Sikatai majini si viumbe.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa Biblia majini ni waasi
Sawa sawa.
ambao Mungu alikataza kabisa, Mungu wa Biblia, tusishikamane nao ama kushika nao.
Labda kabla hatujazama kwanza kuhusiana na majini ni waasi. Je, kuna majini wema?
Hakuna majini wema.
Na je, nyinyi kama Wakristo mnaelewa maana ya majini kwamba majini ni nini?
Majini, labda tu nije katika kitabu hiki hapa.
Ndio.
Hichi cha Waislamu wenyewe kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad.
Hiyo ni wanavyoamini Waislamu. Nyinyi kama Wakristo mnaamini nini kuhusu majini?
Nataka sana nikusomee kidogo hapa.
Sawa.
Yaani kifupi majini, labda tu kabla sijasoma, majini ni malaika waasi.
Ndio. Ni malaika walioasi.
Waasi walio waasi. Kwa hiyo maana nyingine ni mapepo wachafu.
Okay. Okay.
Sasa nakusomea hapa. Sema wao na mashetani, majini hao. Sema majini ni viumbe vyepesi. Naruka hapa. Wao na mashetani wana asili moja.
Ndio. Okay.
Wana asili nini?
Moja.
Moja. Kwa maana majini na mashetani kwa mujibu wa kitabu wana asili hii.
Moja.
Na mimi nakubaliana naye kwamba majini wote ni mashetani.
Okay.
Ni waasi walifukuzwa mbinguni. Kwa hiyo hawana nafasi ya kuokolewa. Kwa mfano, hebu nipe kitabu hiki.
Ndio.
Mathayo 25 mstari wa 47.
Mathayo 25 mstari wa 47.
Ndio. Hapo hapo.
Ngoja nianzie mstari wa 40.
Ndio.
Na mfalme mstari wa 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Huo mstari. Ndio. Ibilisi na malaika. Sasa sawa, asante kabisa.
Mathayo 25:41. Ndio.
Umenikumbusha. Sasa na huko anasema kwenye kitabu cha Waislamu kinasema kwamba wao na mashetani wana asili nini?
Ndio. Moja
Moja. Sasa kwenye Biblia ambao wataenda motoni ni Ibilisi na malaika zake.
zake.
Na hao pia wanasema ni watoto wa Ibilisi. Kwa hiyo maana sisi tunachokiamini kwamba hakuna majini wazuri.
Okay.
Majini wote ni waasi. Na Yesu alituambia kwamba tuwatoe.
Okay.
Na Mungu ameweka amri ya milele ya kutokuhusisha uhusiano kati ya mwanadamu na majini.
Okay.
Mfano ndio.
Lakini hapo hapo kabla tujaenda sana. Kwani kwenye Biblia tunavyosoma hakuna sehemu tunaambiwa kwamba kuna pepo wema, kuna pepo wabaya na pepo wema?
Pepo, sasa inategemea na muktadha. Neno pepo kwanza ni maana yake ni spirit.
Si ndio majini yenyewe?
Tulia kidogo.
Ndio.
Neno pepo huo ni Kiswahili cha Kimvita.
Ndio. Okay.
Ukiliingiza katika English inaitwa spirit.
Okay.
Kwa hiyo hao ambao kuna hao malaika waasi wanaitwa evil spirit.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ndio Waarabu wanaita majini.
Okay.
Sasa hao Mungu alikataa wasiweze kupewa uhusiano wowote.
Ndio.
Kwa mfano malaika watakatifu.
Ndio.
Malaika watakatifu, jifunze kuna malaika watakatifu na malaika nini? Wema.
Ndio.
Malaika watakatifu wanakaa mbinguni.
Ndio.
Au malaika waovu walitupwa duniani ndio wakawa wana majina hayo, majini, mapepo, vibwengo na kadhalika, ndio wako hapo.
Okay.
Kwa ina maana hao wamelaanika.
Okay.
Kwa hiyo wanasubiri adhabu ya kwenda motoni.
Na
Sasa Muhammad akaja akawasaidia msamaha.
je, hawawezi kuomba msamaha?
Wao, labda nikupe andiko hili usome.
Sawa.
12:7 mpaka mstari ule wa 10.
Kitabu gani?
Ufunuo. Hao walifukuzwa mbinguni na hawana ijara tena na watakatifu.
12:7 Ufunuo. Sawa, mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni.
Mpaka 9.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote.
Ndio.
Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Asante. Ndio hao malaika zake ambao Yesu anasema hivi katika 25:41.
Ndio.
Akawaambia wale waasi, wanadamu waasi, endeni katika moto nini? Wa milele, aliokuwa tayari Ibilisi na malaika zake.
Okay. Zake.
So yule joka ambaye ni Ibilisi na Shetani akatupwa chini na malaika zake.
Ndio. Zake.
Sasa maana kwamba mahali pao hapakuonekana tena wapi?
Okay.
Mbinguni. Kwa hiyo mbinguni wanaingia tu watakatifu, si majini tena au mapepo.
Sawa sawa. Okay. Ndio.
Tunakubaliana mpaka hapo eh? Kwa mujibu wa hilo andiko.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hawa malaika waasi hawana msamaha wa dhambi,
Okay.
wanasubiri kuangamizwa.
Sawa sawa.
Hebu nisomee kuna andiko, hebu funua kitabu kile cha Mathayo
Ndio.
8:28
Mathayo 8:28.
mpaka 34.
Sawa, mstari wa 28 anasema hivi: naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile.
Ndio.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini? Wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Ndio.
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Umekuja kutesa kabla ya muhula, na maana kuna muhula wao ushawekwa ili waweze kuangamizwa ama kuteswa.
Wetu umeshawekewa tayari. Okay.
Walivyomuona pale sema tuna nini nawe? Kwa walijua huyu ndio Yesu ambaye ni Bwana ambaye atakuja kuwaangamiza.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Kuna maana mapepo hawana uhusiano, hao waliofukuzwa toka mbinguni hawana uhusiano na mwanadamu, hawana wokovu wowote. Amri ambayo tumepata ni moja tu. Sawa?
Ndio.
Hebu nisomee kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 3. Mstari wa hebu tuanze mstari wa kwanza.
Kwa nyumba ya Israeli. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa.
Asante. Kwa maana aliwapa amri wawatoe nini?
Pepo wachafu.
Pepo wachafu. Si wawasilimishe ama kuwabatiza. Kwa hiyo oda ni kwamba kuwatoa pepo wachafu.
Sawa sawa. Wachafu.
Sawa mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa pointi ni kwamba hiyo amri kwa nini inatekelezwa na Yesu Kristo?
Ndio.
Sababu Mungu alikuwa ameshaweka oda huko nyuma katika Walawi 17 mstari wa 7.
Ndio. Walawi 17.
Kwamba ni sheria ya milele kwamba Wakristo ama watu wake wasijihusishe na majini.
Okay.
Na majini.
Walawi
17:7.
mstari wa 7 anasema hivi, Walawi 17, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
Hiyo ni Mungu ameweka sheria ya milele, kizazi mpaka nini?
Kizazi.
Kwa maana wanadamu watu wake wasikabiliana na nani? Na majini.
Sawa sawa.
Sasa Yesu anapokuja anawapa amri wanafunzi wake waweze kuyatoa. Nakubali mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa kwa upande mwingine wa pili wa huyu Mungu mwingine wa Qur'an, yeye anawakubali majini wanafunzi wake kwamba kuwatoa majini.
Ndio. Majini.
Sasa huyu Allah anamtuma Muhammad kwa majini na Muhammad anawasilimisha majini.
Ndio.
Hebu nisomee surati Jini, yaani sura ya mapepo. Nisomee aya ya kwanza mpaka ya tatu.
Qurani 72:1.
1 mpaka 3.
Imefunuliwa kwangu, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumesikia Qurani ya ajabu inaongoza kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi.
Ndio.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu mlezi umetukuka kabisa, hana mke wala mwana.
Umeona point hiyo?
Ndiyo.
Kwa maana wanamkubali Mungu asiyekuwa na mke wala nini?
Mwana.
Wala mwana. Maana majini wamesikia Qur'ani ya ajabu, nao wameiamini wakaongoka, na watamshirikisha Mola wao mlezi. Na huyo Mola wao mlezi ambaye ni Allah ana mke wala nini?
Mwana.
Wala ana mwana.
Okay.
Nakubaliana? Kuna maana majini wanampokea Mungu asiyekuwa na mwana, na Mungu asiyekuwa na mwana ndo Allah, ila Mungu mwenye mwana ni Yehova, ambaye ameweka sheria kwamba watu wake wasio na mahusiano na majini, tena wawatoe hao majini.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Sasa hiyo ni tofauti.
Sawa sawa.
Swali lako ni lipi?
Sawa. Swali langu ni hapo kwamba kuhusiana na mwana.
Hata Waislamu wanasema sio shida kuitwa mwana. Kuitwa mwana wa Mungu sio kwamba kweli ni mtoto kabisa wa Mungu hivi. Ila kuna ile ya ulezi kwamba wewe mtu unaweza ukawa unakaa na mtoto ambaye sio mtoto wako lakini unamuita mwanao. Labda wewe ni mwalimu, wale waumini wako unawaita wanao. Haimaanishi kwamba ni wanao kabisa, kuna maana tu ya hivyo. Na hata yeye Mungu kuwa na mwana kama Yesu au mwana, yani sisi wanaye, ni wana tu kwamba vile ni heshima tu. Wewe unaweza ukakaa hapa, mimi mwalimu labda nipo darasani nafundisha, wale wanafunzi wangu nawaita wanangu, ni watoto wangu mimi, lakini kiukweli sio watoto, yani kihakika hakika kabisa.
Sasa hiyo ni hoja tu za kijinga za Waislamu, kwa sababu Allah hata Muhammad mwenyewe amekataa kuwa baba wa yeyote.
Okay. Ndio. Okay.
Ingawa kamweka mke wake Bi Aisha kuwa mama wa waumini, ila amekataa kuwa baba wa nini?
Ndio.
Wa yeyote. Ingawa hicho kisa kilikuja baada ya kumuoa mtoto wake, mke wa mtoto wake.
Wa yeyote. Okay.
Kuwa mke wa mtoto wake.
Ndio.
Alimpenda yule Zainabu amemuoa.
Okay.
Sasa lakini Allah hakuna aya yoyote katika Surah Fatiha mpaka Surah Nas akisema yeye ni yeye ana wana.
Okay.
Ingawa pia kuna aya moja hapo inaongelea kuhusu swala la mwana.
Ndio.
Nafikiri Qur'an 31 mstari wa 16 kwamba yeye akisema mwanangu, akaita watu wanangu pale.
Ndio. Okay.
Hebu tuisome hiyo aya tu kwanza.
Okay.
Lakini sasa point inayokuja kwamba Allah kwa mujibu wa Qur'an hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ndio. Hakuzaliwa. Na maana yake si baba au hata baba ile, mimi ninachozungumzia hata baba ile ya kwamba kwa mfano wewe kama mwalimu upo darasani kwetu unatufundisha kutuita sisi wanao.
Maana yake si baba. Hiyo haipo.
Si baba hata kwa hivyo.
Kuna nukuu inasema kwamba sisi wote ni watumwa wake.
Okay.
Sasa kama kwa hiyo Allah ana mwana
Maana yake viumbe ambao ni watumwa wa Allah, si watoto wa Allah.
wa Allah, si watoto wa Allah.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Sawa. Hiyo ni Qur'ani ngapi umeniambia?
31:16.
Sawa. 31:16. 16 anasema, ewe mwanangu, kikiwapo kitu cha uzito wa chembe ya khardali kikawa ndani ya jabali au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Mwenyezi Mungu atakileta. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yaliyofichika, mwenye habari za yote.
Sasa hiyo aya haisemi Allah na mwana.
Ndiyo.
Ile ni usemi mwanangu. Hapo kuna mtu huko, kuna kitu ambacho kuna mazungumzo yako pale.
Ndiyo.
Anampoint kwa Mungu.
Sawa sawa.
Sawa, point hiyo Sasa kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe na Waislamu ambao ni wana mikwala mikwala mingi, Allah hana mwana.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Sisi wote ni watumwa nini? Wa Allah. Watumwa wa Allah.
Hata 17 naendelea, ewe mwanangu, shika sara na amrisha mema na kataza maovu na subiri kwa yanayokupata.
Mwana point hiyo?
Ndiyo.
Sasa ina maana haya mazungumzo inaongelea mwana, lakini si mwana wa mwana wa Allah.
Mwana wa Allah. Okay.
Sasa katika hiyo hoja yako kwamba hivi kwamba hata yule mwana kwamba mwana ule wa nini ule wa heshima, Allah hakubali.
Ndiyo. Kwamba yeye kwenye ubaba hapo akubali kwa vyovyote, au mnamaanisha nini?
Hakubali. Hakubali vyovyote vile. Sababu ingawa anajiita baba Mungu mlezi.
Mungu mlezi, Mola mlezi.
Mungu mlezi, Mola mlezi.
Ila baba hapana.
Lakini baba hapana. Yeye ni mlezi tu. Ila ina maana kuna baba wa kweli. Allah ni Mungu mlezi. Ila kuna baba wa kweli ambaye ni Yehova. Yeye ndio baba wa viumbe vyote.
Okay.
Hebu nisomee andiko hili. Ile Waefeso 3:14. Ili Allah ni Mungu mlezi. Unajua maana mlezi wewe?
Mtu unayelea.
Kwenye mambo ya kutaka kuandikiwa mambo fulani fulani huko serikalini, wanakuandikia je, wewe kuna neno baba mzazi, si ndio?
Ndiyo.
Kuna neno mlezi wake ni nani?
Mlezi.
Ina maana Allah ni mlezi tu, lakini si baba.
Sawa sawa. Sawa. Waefeso
3:14.
mstari wa 14 anasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti. Mstari wa 15, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Endelea. Asante. Kwa ina maana Mungu wa Biblia ni baba kuanzia mbingu na duniani.
Mbinguni. Sawa sawa.
Lakini Allah si baba wa yoyote.
Okay.
Sisi sote ni waja tu kwake,
Watumwa.
watumwa tu. Zipo aya nyingi za kuthibitisha hayo. Sasa tuje katika hoja ya majini.
Ndio.
Sasa tumeona katika Mungu wa Biblia akubali nini? Majini.
Ndio.
Sawa? Sasa Muhammad akawasilimisha. Kwa mfano hii maisha ya Nabii Muhammad, mtungaji ni Kazi Sheikh Abdullah Saleh Farsi.
Ndio. Ndio.
Sema kurasa wa 67, katika safari yake ya kurejea Taifu ndipo alipomjia majini wakasilimu, kama inavyoonyesha aya ya surati Jini, yani sura 72.
Okay.
Majini ni viumbe vyepesi vinavyokaa angani, havina viwiliwili, kwa hivyo haviwezi kuonekana na wanadamu, ila vinapojibadili kwa umbo lenye kiwiliwili, ni uwezo wao huo wa kujibadili sura ya kuweza kuonekana.
Sawa sawa.
Wao na mashetani wana asili moja. Wale wema wanaofuata amri ya Mungu huitwa majini, wale wanaozuru huitwa mashetani. Hawa majini ingawa ni wengine ni Waislamu kama sisi, lakini hukumu zao ni mbali na hukumu zetu.
Ndio.
Unaona?
Sawa sawa.
Hichi ni kitabu cha kinakiri kwamba Muhammad alisilimisha majini na majini wote wana asili moja na nani? Na mashetani.
Okay.
Sasa kwa mfano kuna kitabu kinaitwa Upanga Mkali hapo, bwana msikilizaji hapa.
Sawa sawa.
Naomba unisikie. Hii inaonyesha jinsi Muhammad alivyoendea majini.
Sawa sawa.
Yesu hakukaribiana na majini, aliwaondoa.
Ndio.
Upanga Mkali ukurasa wa 25 anasema hivi na 26. Abdul bin Masudi amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ametekwa au ameuliwa. Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Kulipopambazuka tukamwona akija akitoka upande wa Hila, tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata. Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Mtume akasema, niliijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye nikamsomea Qur'ani.
Ndio.
Tukaenda naye akatuonyesha asali zao na asali za mioto yao, wakaomba akiba. Mtume akawaambia, ninyi mna kila mfupa uliotajwa jina la Allah juu yake unaotuzungukia mikononi mwenu na wenye nyama, na kila samadi ni chakula cha wanyama wenu. Mtume akatuambia, basi msichambe kwavyo, kwani ni vyakula vya wenzenu, yani ndugu zenu majini.
Okay.
Kwa maana Muhammad alipotea, kumbe kwa ameenda kwa ulimwengu wa majini.
Wa majini.
Kwa akakaa nao kule, walikuwa wanamwambia Bwana Muhammad, wale ndugu zetu Waislamu wa kibinadamu wanaharibu chakula chetu, mifupa, wanachambia mifupa. Naona Waislamu zamani wanachambia juu mifupa, sielewi. Muhammad akaja akamwambia, jana, msitumie mifupa kuchambia haja zenu kubwa, maana ni chakula cha ndugu zenu maji.
Majini.
Kwa maana Muhammad alivyokuwa amepotea alienda kwa majini. Sasa maana majini hawa, kwa nini Muhammad aliwaendea? Kwa sababu aliwasilimisha. Aliwasilimisha kwa nini? Waislamu. Kwa mfano ukurasa huu wa 20, hichi kitabu kinaitwa Asili ya Majini, Vitimbi Vyao na Namna ya Kujilinda Dhidi Yao.
Ndio.
Imeandikwa na Sheikh Hamad Al-Sakri. Kinasema hivi, ukurasa wa 20. Sema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza Qur'an, kisomo cha Qur'ani tukufu.
Okay.
Kwa maana Muhammad na pamoja na Allah wanakiri bayana kwamba wamesilimisha nini? Majini na kuwa Waislamu. Sasa Mungu Yawe hicho kitu akikubaliana nacho kabisa, ameweka amri ya milele.
Lakini hilo huwa linashangaza kwa sababu ukiongea na Waislamu kuhusiana na Mtume Muhammad kumsilimisha shetani, wanasema kwamba alimsilimisha, kwamba kila binadamu ana shetani wake, kwa hiyo alimsilimisha yule wake.
Shetani.
Kwa kifupi tuseme ni kama kwa mfano upande ule wa tamaa ambao huwa unatufanya tufanye maovu, aliushinda.
Sasa hiyo ni tafasiri, hichi kitabu hajasema hivyo. Kwa mfano hapa imesema kwamba pamoja na aliwasilimisha na watoto wake.
Okay, yeah.
Kwa maana alisilimisha shetani mwenyewe wake na akawa na watoto wake. Umeelewa hapo? Ehe.
Okay, sawa sawa sawa.
Sasa sikia hapo Waislamu wanakiri. Huyu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyake.
Ndio.
Mwandishi ni Sheikh Saidi Khamisi Mkama.
Ndio.
Ukurasa 61. Ibada hiyo kwa Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini.
Ndio.
Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'an na hawana mtume ila Muhammad. Sasa huu ni ulimwengu wa majini na vituko vyake. Kwa Waislamu wakatai. Hata leo kuna mtu anajiita Sharifu Majini ama Sheikh Majini. Ushasikia Waislamu wanampinga?
Hapana.
Anatukuzwa. Hata juzi kuna mtu mmoja anaitwa Sharifu Majini aliuawa kwenye maandamano yale.
Ndio.
Walienda kumzika kwa heshima Shehe Sharifu Majini na wakampa sifa za Uislamu safi. Leo hapa kuna Dr. Sule Anasema kwamba Muhammad tena anasema kwamba Muhammad alikuwa na majini na Muhammad pia aliweza kuwatuma majini kwa ajili ya kumletea baadhi ya mambo. Naye pia anasisitiza Waislamu pia wanaweza kuyatumia majini kama ndugu zao wa Kiislamu, sawa, kuwaletea utajiri au pesa. Na zaidi nimeona Waislamu wakisoma juu ruqya hiyo, wakiongea na majini, wale majini ambao hawajasilimu na wasilimisha kwa Waislamu. Sasa ukiangalia kwa pointi ni kwamba Mungu wa Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anawakubali majini ambao Yehova aliwafukuza mbinguni na wamelaaniwa wakisubiri moto wa Jehanamu. Yehova Allah anawakaribisha na anawasilimisha kuwa Waislamu, miongoni mwa Waislamu. Na mtume wake anachukuliwa hapo, tunaona katika kitabu hiki kwamba anaenda katika ulimwengu, majini wanamfuata, anapotea nao katika ulimwengu ule kwenda kumlalamikia kwamba Waislamu, ndugu zetu Waislamu wa kibinadamu wanachambia vyakula vyetu, mifupa na nini. Sasa waambie, waonye, wasitumie, wasiweze vitu kama hivyo. Mtume akaja akafanya jambo kama hilo. Sasa kwa pointi hiyo kwamba shetani na malaika zake wanasubiri kwenda jehanamu, sawa, kwa mujibu wa Yesu Kristo katika ile Mathayo 25:41. Na tunaambia Allah naye anawakumbatia maji na anasema kwamba atawapeleka katika paradiso. Ni paradiso gani? Sio jehanamu ambayo Yesu ameiandaa. Kwa upande huu inaonekana ni paradiso, ila kwa Biblia ni jehanamu. Kwa ina maana yule Allah wa Qur'ani nina mashaka naye, na inawezekana ndio huyo ambaye Yesu akamtaja katika 25:41 Mathayo, akisubiri kwenda wapi? Huko motoni pamoja na malaika zake ambao ni majini.
Motoni.
Humo kuna aya sitaki niingie huko, kuna sehemu katika hadithi ziko na kwenye Qur'ani, si mada nyingine. Utaona bayana wakati jehanamu imeshajaza watu majini na wanadamu, Allah atauliza kwamba je, inatosha? Itasema bado. Ili itoshe ataingiza mguu wake katika moto wa jehanamu. Anasema imetosha, imetosha. Sasa hiyo ni pointi nyingine ambayo wakati mwingine nitakuja kuielezea kwa kina kuhusiana na usitofauti wa Allah na Yehova.
Waislamu lakini wanasema wana tafsiri yao ya huo mguu au huo nyayo ambao ndo ataujaza ala Jehanamu. Wanasema tafsiri yake ni kwamba tunasemaga hii ardhi ndio unyayo wa Mwenyezi Mungu.
Sasa hizo, unajua kitu ambacho mimi nimejifunza kwa Waislamu, Waislamu waga waamini Qur'ani yao inapokuwa inachallenjiwa. Lakini wakiwa kando wanaamini vile imeandikwa. Lakini wakiwa kwetu huku wanakataa. Sababu kuna hoja imewabana, wanaikataa kwa makusudi na kuwatakia. Kwa mfano ile 17 Surati Maryam aya 71 sema katika nyinyi hakuna hata mmoja ambaye ataingia katika pepo, bali wote wataingia katika jehanamu.
Ndio. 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 Ni wenye kuifikia jehanamu.
Sawa? Mwenye kufikia jehanamu.
Ndio.
Hiyo aya ukienda kwenye tafasiri ya Waislamu wenyewe kabisa, wanakiri kila Muislamu ataenda jehanamu.
Ndio. Okay.
Sasa akifika kule jehanamu ndipo Allah ataanza kuselect sasa, huyu alikuwa kidogo na fadhali anamtoa. Huyu, huyu. Wengine toka kwa mtupo wa mshale, wengine kwa umeme, wengine kama farasi. Lakini umeingia wapi? Jehanamu. Lakini wakiwa huku nje wanakanusha.
Hilo kweli ni japokuwa wao kwa sababu nishafanya nao vipindi, wanachosema ni kwamba kwa mfano Sheikh Shafa anasema Jehanamu utaifikia, ila sio kwamba utaingia, utaifikia kwamba ni kama hapo alafu unapita juu.
Sasa hiyo ndio maana kuna shehe mmoja kule Kigoma, na video yake ninasema hawezi kusha video, akiwa msikitini akatumia hiyo aya akasema kila Muislamu, tunaelewa kabisa walimu wetu na wanazuoni wetu wametufundisha kwamba kila Muislamu lazima aanzie jehanamu, ndipo sasa Allah aanze kuchagua wa kumtoa nani.
Ndio. Ndio.
Na mle msikitini hakuna shehe wala ustazi aliyepinga, wote walikuwa wametulia. Sasa unapotusomea aya huku nje na tafasiri yake ni tofauti na unavyosoma wakiwa ndani. Huo ndio ukweli. Kwa kila Muislamu atafikia wapi? Jehanamu. Alafu sasa Allah ataanza kuselect wale ambao, kwa sababu Uislamu unaamini hivi, utaokolewa kwa ile inaitwa mizani.
Ndio.
Dhambi zako zikiwa nyingi zaidi ya mema, wewe ni jehanamu.
Okay.
Utabaki jehanamu. Dhambi zako zikiwa zimenyanyuliwa na wema, ingawa una dhambi ila zimenyanyuliwa katika mizani, utaenda peponi.
Okay.
Si kama Wakristo tunaokolewa kwa utakatifu, kwa kumwamini Kristo na Kristo akusafishe dhambi zako zote. Kwa hiyo huwezi kuingia mbinguni pasipokuwa na ule utakatifu ambao Mungu anauhitaji.
Sasa.
Ile 12:14 wa Ibrania. Sasa hapo Sasa Uislamu ni balance kama Katoliki.
Ndio.
Wenyewe naamini ukiwa purgatory ukiombea unaweza kuondolewa katika purgatory.
Na sasa pia wanaamini mtu akiwa kule, akiwa aela akiteseka, unaweza ukampigia dua huku Allah akampunguzia adhabu. Kwa siku ya kiyama Allah anaangalia mwenye mema mengi kuliko mabaya mengi. Kwa mfano, ndio maana leo Waislamu wanajitahidi kutenda mema mengi ili wayajazie katika nini? Mizani yake ya wema, ili mema yazidi uzito wa mabaya. Huo ndio wokovu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Okay. Ina maana kumbe wao wanaweza akawa anatenda baya hata kwa makusudi, lakini akajitahidi vile vile akatenda na wema kwa ajili ya kubalance.
Ndio, kwa mfano kuna watu wanajihesabia wema. Umetenda mema mangapi? Umesaidia yatima, umetoa zaka, umefanyaje? Kwa mtu anapima dhambi zake toka ujanani mpaka hapa na mema aliyoyafanya, hapa kuna tuzo.
Okay. Okay.
Ingawa kuna aya inasema kwamba Allah atamuingiza peponi amtakaye na atamuingiza jehanamu amtakaye.
Okay.
Hapo ni kuna kizungumkuti. Kuna shehe mmoja kwa Afghanistan alishindwa ile fumbo kulifumbua na mwisho akawa Mkristo. Kwa maana pia nikatenda mema lakini mwisho Allah asinitake.
Okay.
Sasa kifupi, Qur'an imekaa katika mtazamo mgumu. Ndio maana Waislamu wote wanaogopa sana jehanamu. Waislamu wanaogopa kiyama. Waislamu wanaogopa kaburi. Ingawa sema kwamba hatuogopi mauti, lakini Muislamu yoyote, ndio maana anasema kwamba Allah katika mambo yao yote, Allah mpunguzie adhabu kaburi.
Kaburi.
Why kila maiti ikizikwa ya Kiislamu, Allah mpunguzie adhabu nini? Kaburi.
Kaburi.
Why unamsomea kisomo kila baada ya muda fulani yule marehemu, yule maiti? Ina maana hakuna wokovu wa kujiamini kwamba Baba mkononi, Yesu mkononi mwako naweka roho yangu, kama alivyosema Stefano katika ile Matendo 7:55 mpaka 56 kwamba Yesu mkononi mwako naweka roho yangu.
Yeah.
Basi kwamba mimi na mimino sasa wakati wangu umefika, lakini nimepiga vita vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ishinda.
Sasa Bwana ameniwekea taji ambayo kwa mtu yeyote ambaye atapiga mbio kama mimi naye ataipata.
Okay.
Ila Muislamu, hakuna Muislamu mwenye confidence ya kwenda mbinguni.
Sawa sawa.
Never. Never. Hakuna confidence hiyo. Inasema mpaka Allah ajalie. Au sio? Inshallah.
Sawa sawa.
Lakini Mkristo yoyote mwenye imani katika Kristo anajiamini. Hebu nisomee andiko hili.
Okay. Sawa sawa.
Yohana Mtakatifu sura ile ya 10. Nisomee mstari wa 9.
Sura ya 10 mstari wa 9.
Ndio.
Anasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Ataingia na kutoka na atapata nini?
Malisho.
Malisho. Mstari wa 11.
Mstari wa 11 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ndio. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili nini?
Ya kondoo.
Kama Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, na maana yeye mtu yeyote akimwamini ataingia kwake na kuokoka na kupata nini? Malisho. Nipe 6:40. Rudi nyuma sasa.
6:40 hii Yohana.
Yohana Mtakatifu.
Sawa. Mstari wa 40 anasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Awe naam. Kwa mtu akimtazama mwana na kumwamini atakuwa na uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Nami Yesu nitamfufua siku za mwisho. Kwa hiyo ukombozi katika Yehova na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ni assurance. Lakini Allah ana ukombozi.
Sawa sawa.
Allah unabidi akuachie ujitahidi, ung'ang'ane wewe mwenyewe. Watu wanampigania Mwenyezi Mungu, mtu yuko tayari kuua, kupigana jihadi, kuua kwa ajili ya Allah, kuua Yahudi, kuua mshirikina, au sio?
Ndio.
Ili ampendeze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anataka kupendezwa, yaani wewe unang'ang'ana mwenyewe kwa matendo mema ili akufikishe katika paradiso.
Sawa sawa.
Lakini Yawe anamtuma mwanawe kukuokoa.
Sawa sawa.
Anajua wewe huwezi kutoka katika msingi ya dhambi. Anakuokoa, anakuweka katika njia yake mwenyewe. Huo ni upendo, kwamba jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mzaliwa pekee ili amwaminie asipotee, bali ana uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Kwa hiyo mimi natangaza kwamba, bwana mtangazaji, na niko tayari kuwajibika kwamba Allah wa Qur'ani na Yawe, yani Mungu wa Biblia, ni wawili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo huyu wa Biblia ndio ameumba mbingu na nchi. Cha kwanza, unabii wa Biblia kupitia Yawe na mwanae Bwana wetu Yesu Kristo na manabii unatimia.
Sawa sawa.
Na Waislamu hata kwenye miazala utakuta wanapambana kuitumia Biblia kujenga hoja.
Sawa sawa.
Hata juzi kuna mmoja kada hapa anajitetea kuhusiana na Biblia, lakini Qur'an haina unabii. Sawa, eh? Haina unabii. Na Mkristo, mimi naweza nikaenda kwenye mimbari nikahubiri kupitia Biblia nishike hata hiyo Qur'an. Lakini ni nadra kwa Muislamu kutumia Qur'an yake kuongolea watu.
Okay. Sio kwamba wanafanya hivyo msikitini, wanatumia Qur'ani peke yake.
Kwanza msikitini Waislamu wabibi Qur'an.
Okay.
Sawa, eh? Nenda kwenye miazara ya Waislamu, hawawezi kutumia kuhubiri bila kutumia Biblia.
Okay.
Lazima wakorofishe huko. Lakini si Wakristo tunaweza kutumia Biblia, maana Biblia ni kitabu ambacho kinajitosheleza. Na kama tutatumia Qur'ani kama sasa hivi tumetumia kutofautisha Mungu wao na Mungu wetu.
Si ni kama hata wao basi wanatumiaga hivyo katika kutaka kuwaelewesha sasa wale, kwa sababu kwa wao Waislamu, kwa Waislamu hawana shida, ila ule ni muadhara. Sasa wapo katika kuelimisha Wakristo, ndio maana wanatumia na Biblia yao ambao wanajua kabisa hiki kitabu Wakristo wanakiamini.
Sawa, lakini wanaweza wakafanya bila kuwepo na Wakristo. Kwa mfano, Waislamu wakitumia habari za Musa, wanamkubali Musa kuwa nabii wa nani?
Ndio. Ndio. Wa Mungu.
Wa Mungu, na wakitumia mafungu kadhaa wa kadhaa kusema kwamba amemtabiri Muhammad. Sawa, eh?
Ni kutoka kwenye Biblia.
Ndio.
Hajamtabiri kwenye Qur'ani.
Kwenye Biblia.
Okay.
Kwenye ile Mwanzo, no, Kumbukumbu la Torati 18, wao wanatumia hilo andiko.
Okay.
Maana Waislamu Agano la Kale wanalipenda sana. Wanapenda kujengea hoja wakisema Mungu amesema, kwa wakiamini kule kabisa.
Okay.
Lakini Mkristo ni nadra kusema kwamba Qur'ani ni kitabu cha nini? Cha Allah, cha Mungu wa mbinguni, na akitumie kuongolea kwa hoja kwamba Mungu wa Qur'ani amesema hivi na hivi, Mungu, yani kama Mungu kasema hivi na hivi na hivi. Na utakuta kuna Mkristo wa hivyo ni muasi.
Sawa sawa.
Ile sisi tunakitumia kuonyesha kwamba Mungu wao na Mungu wetu ni Mungu wawili tofauti. Watu wanaweza kusema ni chuki. Sasa naweka hoja hapa kwa kumalizia.
Ndio.
Kama ni chuki, basi mimi nimeongea maneno ya chuki, basi wakubali. Je, Mungu wao ana mwana?
Okay.
Je, wakubali majini wakusilimishwa? Wakatai majini wakusilimishwa?
Okay.
Au sio?
Ndio.
Je, wakubali kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Ni tofauti. Kwa hiyo tunaheshimiana kama wana wa Adamu, kwamba sisi ni wana wa Adamu na tumeumbwa na Mungu huyu mmoja, lakini hatuwezi kukubaliana kwamba Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia ni Mungu yule yule mmoja, ni tofauti.
Ndio.
Na hii ni heshima nzuri, na hii ndio upendo. Maana mwenye kukupenda anakuambia nini?
Kweli.
Ukweli. Mwenye kukuficha atakwambia oh, wewe Mungu ni yule yule mmoja, na Waislamu watakuja watajibu kwamba Mungu ni yule mmoja.
Mmoja.
Kama ni mmoja, kwa maana aliyetuumba nakubaliana, ila kama ni Allah ndio huyo Mungu mmoja kwenye unaomsema wao, simkubali.
Okay.
Na wenyewe wana haki ya kumkataa Mungu wangu Yahweh, Yehova. Wana haki ya kumkataa. Lakini mwisho wa picha natoa challenge. Baada ya kusema maandiko haya, kama kuna mashehe na maustazi ambao wanaamini Allah anaweza akatenda, sawa, tukutane na sisi ambao tunaamini kuhusu huyu Mungu Yehova wa Biblia, tuweke ishara kama ile Wafalme wa Kwanza 18. Yule Mungu ambaye atajibu kwa ishara ambayo tutakuwa tumeichagua sote, ndio Mungu wa nini? Wa kweli.
Kwa kweli.
Inawezekana kama uko tayari, hiyo ni challenge, niko tayari kuiface pamoja na wenzangu ambao watakuwa wamejitokeza na wao wanaojitokeza, tufanye hiyo challenge ili mbichi na kavu zijulikane. Na itakuwa ni bonge ya mdahalo wa kidunia nzima ambao itanukuliwa, itakuwa documented katika ulimwengu mzima kama kisa kile cha Jeremiah. Najiamini. Kwa Mungu akubariki na wabariki wote ambao wamefuatilia mchakato huu wa uchambuzi. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Namba yangu ya simu ni 0757722557. Tunaweza tukaandika kitabu kuhusiana na fundisho la kwamba Yahweh na au Yehova na Allah ni Mungu wawili tofauti. Yaani au Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia ni Mungu wawili tofauti. Jiandae ukipata kitabu hicho. Na kama uko tayari kukiwezesha, ninakukaribisha tuweze kufundisha hawa ndugu zetu waelewe. Na hiyo ndio amani ya kweli, kuambiana ukweli. Mungu awabariki. Shalom.
Amina. Lakini kabla hata hujaondoka mwalimu, mimi bado na wasiwasi hapa, japokuwa ni Mkristo, sijui ndio tuseme nina imani haba. Ni kweli tunaweza tukaweka alama hapo tukasema labda tumeweka kuni tukasema Mwenyezi Mungu atufanyie ishara, zile kuni ziwake moto, labda wote tukubali.
Ndio.
Waislamu wapige dua na nyinyi Wakristo mumuombe Mwenyezi Mungu wenu na wao wamuombe Allah. Ni kweli kuna jambo linaweza likatokea hapo kweli kwa wote wawili. Yaani mimi siangalia, lakini angalia ni kweli kwa wote wawili inaweza ikatokea, kama sio labda tuseme nini kinachofanyikaga hiki Wanasemaga nini macho sijui.
Kini macho.
Kini macho.
Sasa kini hapo na tutajua hapo kuna kini macho, hakuna kini macho.
Kwa kawaida kutoka kwa Mungu mwenyewe. Okay.
Wewe ina maana unaamini, uamini Mungu wako anaweza katenda?
Katika kuwasha, katika ishara hiyo unayoiweka wewe, unaiweka ile ya kwamba anaweza kawasha moto kutoka tu kwenye kuni kwa maombi.
Tulia kidogo. Wewe unaamini Mungu wako anaweza katenda?
Kwenye hilo kwangu naona gumu sana.
Uamini.
Imani yangu ndogo sana.
Kwako wewe ni gumu. Okay, sasa mimi na experience hizo.
Okay.
Na experience kuna sehemu tu tushapambana na mtu.
Okay.
Sasa hapa hapa ilikuwa ni kuanguka.
Ndio. Okay.
Yule anadai na Mungu wa kweli na mimi nadai na Mungu wa kweli.
Okay.
Kwa hiyo tukaweka hapo sababu hoja zimeshindikana.
Ndio.
Yeye anasema ametokewa na Yesu na nini vitu kama hivyo.
Ndio.
Tukaanza kuomba.
Kuomba. Atakayeanguka ndo ana pepo. Okay.
Sasa kwa hiyo mtu na unaamka unashindwa kuamka chini pale. Inabidi uombe utoke pale chini. Inawezekana hizo ishara zinafanyika nyingi, sema watu wana imani haba.
Okay.
Kwa sababu nini nikupe siri moja simulizi. Tuko vitani.
Okay.
Tuko vitani.
Vitani.
Mimi naamini Mungu wa Biblia yu hai na anatenda. Yesu akasema kwamba nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari.
Wadahari.
Yesu yuko kwa njia ya Roho wake. Na maana anatenda. Sema manabii wa uongo na makristo wa uongo wamekuja kuchafua taswira.
Sawa sawa.
Wameingiza mambo yasiyofaa, lakini Yesu yuko kama alivyokuwa picha mitume akitenda kazi.
Ndio.
Ndio huyo huyo leo akitenda kazi ndani ya watu wake.
Okay.
Ndio maana leo nakupa tu kisa kimoja.
Ndio.
Kuna dada mmoja kwa mpanga kwa shehe.
Ndio.
Yule shehe dada alikuwa anaomba sana Mungu.
Ndio.
Huyu Mungu ambaye namwabudu mimi.
Ndio.
Akaanza yule shehe anamletea songo mbingwe za kishirikina usiku.
Okay.
Na anasalisha msikitini.
Ndio.
Baadaye yule shehe sijui alimwekea kwenye chakula yule dada.
Ndio.
Dada akawa anasonga ugali, baadaye akaenda ndani kuchukua sijui ni chombo gani.
Ndio.
Kurudi akafika pale hata hajagusa ile sufuria ikainuka juu likajifunika lenyewe.
Okay.
Dada akabaki ameshangaa inakuwaje? Yule shehe anamwangalia. Baadaye akaenda akaamua kupika upya.
Ndio.
Akapika upya akampa. Yule shehe akaja akamwambia, wewe dada, huyo Mungu unayemwabudu simwachi.
Okay.
Usiku mmoja wapo, siku moja yuko chumbani anasali, akashangaa giza linafunika chumba. Na kuna taa inawaka kabisa, taa barubu, giza likafunika nini?
Ndio.
Chumba. Alafu akaona dudu inataka kumkamata taswira yule kama mtu yule.
Ndio.
Akapiga maombi, akapiga maombi likapotea.
Inapotea.
Asubuhi anapewa noti ya kuhama ile nyumba. Akamwambia ama nyumba hii hama. Hiyo naweza nikamleta hapo dada na akashuhudia hilo swala.
Visa kama hivyo nimewahi kuvisikia kwamba kuna mashe tena mashe ndo alikuwa ananiambia, nafikiri ni Shembogo ndo alikuwa ananiambia hivi, kama nitakuwa sijamkosea Shembogo. Ni kwamba walienda sehemu wakakuta kwamba kuna hao Wakristo wanaomba, alafu wanawalipua watu mapepo wanalipuka sana wana. Akasema jamani, hiyo ni michezo tu, hiyo anayefanya hivyo sio hata Mungu wala hata tusiseme ni shetani, ni watu wanawafanyia tu ujanja ujanja hapo mnalipuka kweli. Wakawafanyia na wale watu waliokuwepo pale na wao wakalipuka vile vile. Kwa hiyo ndio hicho napata sasa, ni kweli inakuwa inafanya.
Kwa Waislamu nao wakafanya vile.
Yaani kuna mtu alikuwa anaomba Mkristo, alafu watu wanalipuka wanasema ndio mapepo.
Waislamu nao wakafanya hivyo.
Akasema hayo sio hata mapepo. Akasema wanafanya wao walivyofanya wao na watu wale kweli wakalipuka tena.
Kina Mbogo wakafanya.
Ndio.
Sasa kwa nini walifanya? Nimesema kitu kimoja.
Ndio.
Manabii wa uongo wamechafua taswira.
Okay.
Haya mafuta ambayo wanayatumia sasa wanayo ni mafuta ya majini.
Ndio. Okay.
Wanawapaka watu na kungua namna fulani.
Okay.
Sasa hizo mimi naongelea, hizo ni mambo ya kibandia.
Okay.
Kwamba mtu, sababu mtu anapokuwa analipuka mapepo na kila siku analipuka mapepo, hiyo si kazi ya Yesu Kristo.
Okay.
Kazi ya Yesu ilikuwa ni kutoa pepo linatoka moja kwa moja kwa moja, kwa hakuna mchezo wowote ambao unachezeshwa pale.
Kwa moja. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Sasa mimi hapa siongelee mchezo.
Okay.
Mashehe wanakaa hapo, wachungaji tunakaa hapa.
Ndio. Ndio.
Wote tunachagua ishara.
Okay.
Huyo Mungu ajidhihirishe.
Okay.
Kuna sehemu walikuwa ni wachungaji wanapambana kwa hoja.
Ndio.
Ikawekwa mada, ikasemekana kama hii mada ikaonekana kama sasa pande zote kama zinaelekeana.
Ndio.
Sasa basi tuombe Mungu, maana hapa sasa tunashindwa kuelewa ni ukweli ni upi. Kama hao wana ukweli wakapiga magoti, kama wana ukweli baada ya kusema amina waamke.
Ndio. Okay.
Wengine wasiokuwa na ukweli wagande pale chini.
Ndio.
Wenye ukweli walisimama, wenye uongo waliganda hapo hapo chini.
Sawa, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.